A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammad. Naam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunataka kujaribu kuangalia aya hii na makusudio yake na namna Mtume alivyotufundisha. Katika aya niliyosoma inasema kwamba hakika Allah tabaraka wa taala na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad. Enyi mlioamini, msalieni na mfanye taslim iliyo ya kweli. Naam, baada ya kushuka aya hii sasa masahaba walienda kumhoji Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni namna gani tutamswalia Mtume, yani ni namna gani tutakuswalia wewe. Manake sasa katika maulidi zetu, katika hafla zetu, akitajwa Mtume tunasikia Allahumma sallimu alayhi. Sasa je, hii ipo katika mafunzo ya Uislamu ama ni mafunzo ya Bani Umayya ama ni watu wanajisemea tu bila kufahamu? Sasa kwanza, Mwenyezi Mungu aliposema yeye anamsalia Mtume Muhammad, maana yake ni kwamba ina maana ya rahma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ana rahma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na aliposema malaika pia wanamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anamaanisha kwamba malaika wanamtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Warafa'na laka dhikrak, tumeunyanyua utajo wako. Kwa hiyo malaika nao wanamtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa aliposema na nyie waumini Waislam msalieni Bwana Mtume, hapa pia manake ni kumwombea dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haina maana kwamba tukamsujudu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tuangalie tutamswalia vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, ni hii ambayo Bwana Mtume akitajwa watu wanasema Allahumma sallimu alaihi? Hii ni swalatu sahihi, namna sahihi? Je, hii ni namna sahihi kweli ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad au ni makosa? Tuangalie sasa katika tafsiri ya aya hii, kumepokelewa hadithi kutoka katika vitabu vya Kiislamu, wakiwemo maimamu wanasema kwamba kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama ni kusemaje? Ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Lakini ukisema Allahumma sallimu alayhi, hii sio kitu ambacho kimefunzwa katika Uislamu, ni watu tu walijichukulia juu juu. Sasa tuangalie katika vitabu vya Waislamu. Katika Sahihi Muslim, Kitabu Sala, mlango nambari 17, ambao unasema as-salatu ala nabii ba'da tashahhud. Al-Imam Muslim ameleta kwa anwani hii ya mlango huu, Hadithi nambari 405 anasema an Abi Mas'ud al-Ansari qal atana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa nahnu fi majlis Sa'd ibn Ubada faqala lahu Bashir bin Sa'd amarana Allah ta'ala an nusalli alayk ya Rasulullah fakayfa nusalli alayk fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta tamannayna annahu lam yas'al thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama alitujia na sisi tukawa katika kikao au katika majlisi ya Saad bin Ubada. Kisha sahaba anaitwa, mtu anaitwa Bashir bin Saad akamwambia Mtume kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukuswalie wewe, sasa tutakuswalia vipi? Mtume akanyamaza mpaka hadi sasa waliokuwa katika kile kikao wakadhani kwamba sasa Mtume ameulizwa au vipi, mbona kimya? Kisha baadaye Mtume akasema, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Na vile vile hadithi nambari 406, 407 katika kitabu hichi hichi cha Sahihi Muslim utazipata hadithi ambazo zimepokelewa kwa namna hii hii, kwa sanadi hii hii. Sasa tuangalie, je, katika Sahihi Bukhari pia ipo hiyo? Naam, ipo. Sahihi Bukhari kitabu Ahadith al-Anbiya mlango wa 10 hadithi nambari 3369 an Amr bin Sulaim Az-Zurqi akhbarani Abu Humayd As-Sa'idi annahum qalu ya Rasul Allah kaifa nusalli alayk faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hii ndio kaifia sahihi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sio Allahumma salli au sallimu alayhi. Hii haipo. Kaifia aliyotufundisha Bwana Mtume ni hii ambayo imepokelewa katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari katika namba na ukurasa ambazo tumezitaja. Lakini pia vile vile hadithi nambari 3370 katika Sahihi Bukhari imepokelewa kwamba Abdullah ibn Isa sami Abdurrahman bin Laila qala laqiyani Ka'b bin Ajra qala ala uhdi laka hadiyatan sami'tuha min Rasulillah faqala faqultu bala faahdiha li faqala sa'alnaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqulna ya Rasulullah kayfa as-salatu alaykum ahla al-bayt fa inna Allaha 'allamana kayfa nusalli qala Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad qala qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema huyu Abdurrahman bin Laila siku moja alikutana na Ka'b bin Ujra, kisha Ka'b akamwambia huyu Abdurrahman bin Laila, nikupe zawadi ambayo nimeipata kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Kama kawaida Abdurrahmani akajibu nipe. Ka'b akamwambia kwamba Siku moja tulimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni vipi tutawaswalieni nyinyi ahlal bait, nyumba yako Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama? Mtume akasema kulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwamba semeni namna hii, hakuna namna nyingine ambayo Mtume alifundisha zaidi ya hizi. Naam, baadhi ya riwaya zinaashiria kuongezwa kwa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa azwajihi, lakini hakuna maana. Siku hizi tunasikia pia watu wanaongeza wa ala ashabihi, wa ala ashabihi, hakuna katika sunna. Ni watu tu waliamua kukaa wakaweka, lakini wa ala ashabihi haipo, bali watu walifanya kiasi wakaongeza, lakini salatu ala ashabi nabii haipo. Ni makosa kama ambavyo wanazuoni wanasema. Na umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume upo, kwa sababu amesema bakhili ni yule ambaye Bwana Mtume akitajwa yeye hatamswalia, huyu ni bakhili. Kwa hiyo watu ni lazima wamswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini wamswalie kwa namna alivyofundisha, sio kwa namna ambavyo wanataka wao, kwa sababu hii ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamurisha waumini wake. Sasa ibada ni lazima iletwe vile ilivyo katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sasa siku hizi tunasikia Allahumma sallimu alayhi, kuna fichwa wa alihi au wa ali Muhammad, kuna fichwa. Hii limetokea wapi? Naam, tusome katika kitabu cha Subulus Salam Sharh Bulughul Maram lilhafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ambacho kimeandikwa na Al-Allamah Muhammad bin Ismail As-San'ani na kikafanyiwa taaliq na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Katika kitabu hichi cha Subulus Salam Sharh Bulughul Maram, juzuu ya kwanza ukurasa wa 554, kitabu cha pili ambacho ni Swala, babu sifatu salatu, hadithi nambari 299. Anasemaje kuhusiana ni kwa nini siku hizi watu wanasema Allahumma sallimu alayhi, wanaficha Allahumma salli wa sallim alayhi, wanasema hivyo tu, lakini hawasemi Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, wanaficha ali. Ni kwa nini imetokea hivi? As-San'ani anatuambia sasa katika maneno yake, baada ya kuelezea namna ya jinsi gani watu watamswalia Bwana Mtume, anasema sasa, wa min huna yu'lamu anna hadfa lafdhi al-ali min as-salati kama yaqa fi kutubi al-hadith laysa ma yanbaghi wa kuntu su'iltu anhu qadiman faajabtu annahu qad sahha inda ahli al-hadith bila raib kayfiyati as-salati ala an-nabi wa hum ruwatuha wa ka'annahum hadhafuha dhabta khata'a taqiyata lima kana fi dawlati al-umawiyya man yakrahu dhikrahum thumma istamarrat alayhi amalu an-nas mutaba'atu min al-awwal min al-akhir lil-awwal fala wajha lahu. Alamatu As-San'ani anasema ni kwa sababu gani na mpaka hadi leo hii watu wanafuata. Kienda katika maulid au sehemu yote anatajwa Mtume, unasikia Allahumma sallimu alayhi. Sasa hii ipo, ni makosa. Walioanzisha hii ni nani? Ni Bani Umayya. Anasema hayo As-San'ani, sio mimi. Anasema inatambulika sasa kuondoa hile lafdhul ali katika salati, tunasema Allahumma sallimu alayhi badala ya kusema Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, au Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, sababu hata vitabu vya hadithi vingi Vinaandika kwamba Allahumma salli ala Muhammadin, wakasema na wasallam, sallallahu alayhi wa, hawasemi wa alihi, wanasema sallallahu alayhi wasallam, alihi wanaificha. Je, hili ni sahihi? As-San'ani anasema la, ni makosa. Kwa hiyo anasema kama yaqa'u fi kutubi alhadithi, hata vitabu vingine vya hadithi vimeficha, vimeondoa lafdhul al. Anasema laisa ma yambaghi, hili jambo halipaswi watu kuondoa al-ali katika salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema kwa sababu gani? Anasema kwa sababu niliulizwa kuhusiana na hili na nimejibu kwamba hakika imesihi, zimekuja hadithi sahihi katika vitabu sahihi, mojawapo ni al-Imamu al-Muslim katika sahihi yake na mwingine al-Bukhari katika sahihi zake. Ni vitabu ambao sahihi na watu wanavitegemea. Imesihi kwamba al-ali ipo kama tulivyosema kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, lakini watu wamekuja kuficha, wanasema Allahumma salli ala Muhammadin, wanaishia hapo. Sasa hii ali wanaificha. As-San'ani anasema hili jambo halifai. Na kwa sababu gani walisema hivyo? Anasema hadhafuha khata'an taqiyatan lima kana fi dawlatul umawiyya. Anasema kuna ambao wameficha, wameondoa lafdhul ali, tamko la al-ali katika salatu ala nabii, kwa kufanyaje? Kwa kuogopa taqiya. Imekuja taqiya na masala ya taqiya ni mazito, lakini tuyaache kwanza. Lakini anasema kwamba daulatul umawiya, daula ya watu waliotawala ambao walikuwa ni Umawiya waliotawala, walikuwa wanachukia kutajwa kwa al. Ali hapa maana yake ni wakina Ali bin Abi Talib wanaingia. Sasa daula ya Bani Umayya ilikuwa ikichukia hilo. Kwa hiyo sasa maulama wengine wakaandika hadithi na wenyewe wakaficha. Kwa sababu gani? Waliogopa ukitajwa unaweza kauliwa. Anasema lima kana fi daulatul umawiyya ma yakrahu dhikrahum, kwa sababu katika daula ya Kiumawi watu wa Umayya, Bani Umayya walikuwa wakichukia kutajwa kwa Ahlul Bait, walikuwa wakichukia kutajwa kizazi cha Bwana Mtume. Kwa hiyo ukisema Allahumma salli ala Muhammadin, ukasema wa alihi, ukasikiwa katika dola ya Bani Umayya, walikuwa unaweza ukadhuriwa. Sasa watu wakaamua kufanya hivyo, na akasema hivyo, thumma stamarrat alayhi amalu nnasi mutabatu min al-akhir lil-awwal, kisha ikaendelea hivyo hivyo kufichwa mpaka hadi leo hii. Fala wajha la, hii haisihi kabisa. Kwa hiyo mpaka hadi leo hii watu bado wameendelea hivyo hivyo kufanya makosa ambayo yalianzishwa na daula ya Bani Umayya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunatakiwa tufuate namna Mtume alivyotufundisha, na tumalizie na maneno ya Ibn Jazari ambaye ameyataja katika kitabu Miftahul Hasn. Anasema wal ikhtisari ala salati alayhi la a'lamuhu wurida fi hadithi marfu' wurida fi hadithin marfu'an illa fi sunan nisa'i fi akhir du'ati alqunun wa fi sa'iri sifatu salati alayhi al'atu fil al. Anasema kwamba kuishia tu ukisema Allahumma salli ala Muhammadin ukaacha wa alihi, anasema hii haipo katika hadithi sahihi, ipo katika hadithi marfu ambayo imepokelewa na katika kitabu cha Sunan Nisa, lakini vitabu ambavyo ni sahihi na hadithi ambazo ni sahihi ambazo hazina shaka, anasema ni hadithi zenye tamko la al-al, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ali Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kufikia hapa nadhani mmetambua kwamba yale yanayofanywa katika sherehe mbalimbali ziwe za kimaulidi au pale anapotajwa Bwana Mtume watu wanasema Allahumma sallimu alayhi, ni makosa katika mafunzo ya Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.